Ama wanaweza wakawa na sababu zao ambazo tusubiri labda wao wanaweza wakaja kuzieleza ambazo ziliwafanya jana kocha wao asiende kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo wa hii leo.
Kilichofanyika Lutengano ni kwamba hii inaashiria au inaonyesha kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba kwamba wao hawajafurahishwa au watakwenda kucheza hii mechi kishingo upande. Kama utakumbuka siku mbili kabla ya tarehe ya mechi kubadilishwa kutoka tarehe 15 mpaka tarehe 25, viongozi wa klabu ya Simba ilitoa taarifa kupitia mitandao yake ya kijamii. Ilikuwa ni press release ile ambayo inasema Simba hawatocheza mchezo wowote tofauti na tarehe 15. Lakini siku mbili baadaye taarifa ikaja ikabadilishwa, na ilivyobadilishwa tangu hapo Simba wameendelea kukaa kimya, lakini taarifa za ndani inasemekana katika kile kikao ambacho kiliwakutanisha viongozi wa Simba na Yanga kujadili ratiba mpya, viongozi ambao waliwakilisha Simba walikubali kwamba watacheza, lakini inaonekana walikubali kishingo upande, yani kwamba fresh tu sisi tutacheza, lakini kwa sababu ninyi si mmetaka, umeona. Kwa hiyo hii hali inaonyesha kabisa kwamba upande wa klabu ya Simba wao walikuwa hawako tayari kucheza mechi tofauti na tarehe 15. Lakini kwa hiki ambacho wanakifanya ndio inaonyesha sasa kwamba wao hawajaridhika, hawajafurahia mabadiliko yale ya ratiba kutoka tarehe 15 mpaka tarehe 25, na hata kama wakienda kwenye mechi basi watacheza kishingo upande, kwa sababu hata ukimsikiliza Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi, anasema Simba hawakwenda kwenye presi, lakini walizima simu, yani wanawapigia hawawapati hewani. Kwa hiyo utagundua kwamba ishu ya mtandao basi asingepatikana mmoja, kwa nini wazime wote simu? Yani unawapigia labda watu wanne watano wa klabu ya Simba wote hawapatikani. Manake ule ni mpango wa klabu kwamba sisi hatuendi kwenye press, sawa, na hamna cha kutufanya. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeonekana kwa upande wa klabu ya Simba.